Umefuata nini nyumbani kwetu?
Po,
Nijibu, mmefuata nini nyumbani kwetu?
nimekuja kukuona. Jana uliondoka hukutaka hata kuongea na mimi, na najua kabisa hauko sawa na mimi. Siwezi kuendelea kufanya mambo mengine ikiwa wewe uko kwenye hali hii.
Okay. Nisikilize Priscilla. Naelekea mjini na kwenda kuangalia namna mimi kuweza kuanza kutafuta kazi, sababu najua umuhimu wa kazi kwa mwanamume halisi na kamili. Mapenzi kwa sasa nafikiri niyape nafasi, yani ache kidogo.
Po, siwezi kukuruhusu kupita usiponiweka sawa. Moyo wangu hauna amani, nina wasiwasi na nalijua hilo.
Well, kama unalijua hilo sasa kwa nini unanishika? Unalijua hilo? Well, niambie. Labda umekuja sasa yale unaoyajua na anayoyajua yule mtu aliyesimama mbele ya watu anaanza kuniongelea habari zako kama mtu anayekujua zaidi. Well, niambie. Nafikiri hicho ndo kitu masikio yangu yanataka kusikia. Na kama hautakuwa na cha kuniambia, I think I better quit. Nisikilize Priscilla. Ninajua pesa ilivyo na mchango mkubwa sana kwenye mahusiano. Ninajua nguvu ya pesa kwa mtoto mzuri wa kike wa Kitanzania. Ninafahamu. Right now, nafikiri ni wakati sahihi wa mimi kuweza kuitafuta hiyo pesa ili nisidhalilike na kudharaulika na mpumbavu kama yule mbele ya kadamnasi, naonyeshwa dharau hadharani na wewe bila hata kunyanyua mdomo wako kuongea chochote. Niache.
Maumivu,
Ukichoka kukaa hapo, naomba utoke kweli.
maumivu na mabusu.